Ona bwana.
Mambo gani sasa?
Uko vizuri ndugu yangu?
Niko vizuri dada.
Kutoka Dar es Salaam.
Naam.
Mpaka hapa Ruangwa.
Ya.
Yanga Afrika hiyo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza ligi vizuri. Na siku zote adui yako muombe Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumemwombea adui mkubwa kabisa kwa sababu sasa hivi ukiniambia kati ya vilabu vya Tanzania ambavyo naweza nikavihofia ni Azam, sio Simba tena.
Njaa. Sio Simba.
Sio Simba. Simba tushamwachaga huko muda mrefu.
Mechi ya kwanza tumeanza.
Simba tushamwachaga huko. Na ndio maana leo ukiniwekea Azam na Simba lazima nimkimbilie Simba. Azam kidogo kuna shida hapa. Na ndio maana adui namba moja kwa sasa hivi ni Azam. Kwa hiyo mimi leo nimemwombea njaa Azam. Mwenyezi Mungu amebariki hilo. Na mimi nimekuja kuokota hapa alama kwa sababu nikishaokota alama hizi nikishakaa kileleni, na unafahamu Yanga akikaa kileleni. Yanga akishakaa kileleni kinachoweza kuwaotoa pale Yanga ni mahakama peke yake.
Kama kuna sumaku
Hivi vitu kingine hapana. Na hii
Lakini huyo mtani huyo kesho unamuombea njaa ama unamuombea dua njema?
Mtani ni sawa na baskeli ya miti. Ukiwa na baskeli ya miti na mimi nikiwa na pikipiki, lazima nitaku overtake tu.
Ngoma nzito hiyo.
Ni ngoma nzito vibaya sana. Mimi niwaambie tu, hii ndio Yanga, wachezaji wazuri mmewaona, viongozi ambao tumewachagua majuzi juzi hapa mmewaona. Na sisi mashabiki bora ambao ni waaminifu sana kwenye klabu hii mnatuona, maanake hakuna doubt.
Ni kweli Ni kweli kabisa.
Umeshaelewa? Leo mmeona usajili?
Tumeuona.
Tumeona usajili ambao narudia tena.
Stefan. Ndio.
Usajili huu unaenda kupiga msumari wa mwisho kwenye jeneza la klabu ya Simba. Kwa sababu gani? Narudia tena. Sikiliza vizuri.
Sikiliza.
Narudia tena.
Narudia.
Jeneza kwa mfano mtu akifa au akifariki, kuna mtu wa mwisho anaendaga kufunga yule.
Ndio.
Anakuaga ni anatoka upande wa ndugu, anakwenda kufunga kabisa pale. Manake walioaga kufanyaje unakuwa tena huwezi kuaga. Anakwenda kupiga msumari wa mwisho ni Azizi Stefan Ki. Kwa sababu gani? Azizi anaondoka hapa Tanzania. Simba alikuwa amemshindwa. Tukamuuza. Sasa Azizi amerudi. Tunakwenda kutibu eneo la namba 10. Namba 10 halisi. Narudia tena, namba 10 halisi. Na hii itawauma Simba kwa sababu gani? Ukiangalia mawinga ambao tumewasumbua nao Zanzibar pale. Wanatumia left. Kuna Nangwanda, kuna mwingine tu mtu hatari sana.
Zakuani.
Hapana, mtu hatari sana. Sasa eneo la namba 9 na namba 10 ukijumlisha na Peter Shalulile Shashamani, Simba kuna kipindi wataomba hii ligi. Majuzi hapa unakumbuka walitaka kuhamia Zanzibar. Hii inaweza kujitokeza wakasema bana, niwaombe ndugu zangu TFF, bodi ya ligi, fanyeni sisi tuhamie ligi ya Zanzibar. Na wakihamia ligi ya Zanzibar